Kwingineko, viongozi wa kidini pamoja na wanasiasa walikongamana katika uwanja wa Ruiru kumwombea naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang. Katika maombi hayo, wanasiasa walitumia jukwaa hilo kuisuta mahakama ya ICC wakidai inalenga kuhujumu serikali ya Jubilee na Wakenya kwa jumla. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ulianza kama mkutano wowote ule wa maombi, mara hii ikiwa ni kumpigia dua naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang kuhusiana na kesi zinazowakabili kule ICC. Na viongozi wa kisiasa, wananchi kutoka sehemu mbalimbali na karibu wakaungana uwanjani Ruiru kucheza nyimbo za kumtukuza Mungu. Lakini ni kupitia mabango haya yaliyobeba ujumbe mzito, huku wanasiasa zaidi ya 100 waliamua kulichangamkia suala la ICC na mkondo uliochukua kesi ya naibu William Ruto na Sang.
Elijah alisema ombeni Baal, sisi tuombe Mungu tuone nani atajibiwa.
Harusi ambayo tulipanga kuwa pamoja, harusi ya Deputy President na President wa Jamhuri ya Kenya, hiyo ni harusi ya mpaka kifo.
ICC ni koti ya fiction na conclusions.
Japo wana matumaini kuwa Ruto na Sang wataepuka minyororo ya ICC, hawakuchelewa kuisuta mahakama hiyo, hasa kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kwa jinsi anavyoendesha kesi hiyo.
Naomba Mama Bensouda atupatie heshima na Mwenyezi Mungu amguse, alainishe hiyo roho yake ya ukatili.
Kwao kipengee cha 68 cha sheria za mahakama ya jinai ndicho kinaleta utata zaidi kwa ushahidi wa mashahidi 69 waliodai kutoa ushahidi wa uongo kutumika.
They can use Rule 68, they can use Rule 70, Rule 100, Rule 20, but justice will prevail for William Ruto and Arap Sang. Tafadhali, tafadhali.
Alipowasili Ferdinand Waititu, siasa za Kiambu zikapamba moto huku hali ya atiati ikidhihirika. Kisha baadaye wawili hao waliweza kutuliza umati uliokuwepo na kukaa pamoja huku wakichapa gumzo, kupigana pambaja na hata tabasamu ikidhihirika bayana. Ni katika mkutano huu wa maombi ambapo siasa zilionekana kuchukua mkondo, huku kinara wa CORD akilaumiwa pakubwa kuhusiana na masaibu yanayomkumba naibu wa rais William Ruto na vile vile mwanahabari Joshua Arap Sang. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, katika uwanja wa Ruiru.